Isha, wewe ni kungwi, unawafunda watu.
Tena nafunda haswa.
Unawafunda watu. So anakuambia kwenye mapenzi kuna uvumilivu, hasa Dida Shaibu tena.
Nishavumilia mengi, nishavumilia vingi.
Nini tena? Isha, ni hivyo tu ndio umevumilia?
Si, vingine mimi kama kungwi, kama yes, kama kungwi, kama mtu ambaye kwanza sio mtu ambaye unajua nimepata message mpaka mama zangu ambaye wewe si somo wewe.
Kwa huyo huyo? Kwa huyo huyo.
Usiwe msungo.
Sasa somo
Kwa nini uende
Ah, yani anasema kuna mambo
sasa somo si
Kwa hiyo mimi kuna vingine siwezi kuyazungumza hapa.
mengine huwezi kuyazungumza. Ah, labda useme kuna sababu nyingine.
Yatabaki kwamba mimi na yeye. Lakini haya ambayo nahisi kwenye jamii nishavumilia sana mwenzangu.
Sasa somo si unatakiwa uwe mvumilivu.
Nishakuwa kama moto
Isha mwenzako
Aisha, basi
uliokaa.
bado
hujampenda.
Nilimpenda sana na unajua, na nilikomtoa mabango sio pale. Kilichoniuma ni yes, lakini pia niwaambie wale ambao walikuwa wanatamani alivyokuwa kwangu.
na yeye mwenyewe anakiri kweli hujamtoa pale.
Sasa ndo nimewaachia wamuendeleze, wasije kumrudisha nyuma.
Wampeleke mbele.
Wampeleke Meskas.
Isha, lakini hakuna kitu.
Mabango akija kukuomba msamaha Isha, kwa mfano tusameheane.
Yaani usisubutu hicho kitu. Sihitaji kwa sasa, kwa sababu sitaki ushauri. Yaani hapa nilipo sitaki ushauri.
Kwanza Isha alikuja Mabango tuliongea naye hapo. Unakumbuka siku ya Dida? Akasema kwamba yuko tayari, alikuwa anataka afuate babake na mamake waje kukunani,
Bila ya mimi.
Babake na mamake waje kwenu.
waje kuomba msamaha. Tukasema hapana, Isha tutaongea.
Sasa kijana babake na mamake mimi nitaenda nani wakati baba na mama sina?
Hivi Isha kweli wewe hujazoea tu mwanaume wewe
We baba na mama huna, lakini yes ndo baba ambaye atakuja pale.
yes ndo baba
Hapana. Sasa hivi
Akitokea Mabango hapa sasa hivi.
tunanuniana mimi na wewe.
akuombe msamaha.
Kwa nini tunanuniana?
Kwa sababu najua utakuwa umempigia aje.
Nani amempigia sasa? Kwa nini unishtumu mimi? Mimi ndo mwenye kipindi.
Yaani kwa nini aje? Akija hapa mimi na yeye interview tumemaliza. Kwa kama una maswali mengine malizana na mimi, akija yeye malizana na yeye. Siwezi.
Yani kwamba kama anataka kuja kukuambia kwamba Isha nisamee, nyinyi ni binadamu.
Kwa sababu nyinyi binadamu. Alafu message sasa kaenda kwenye birthday.
Wakati anaenda kwenye birthday ulikuwa unajua? Wakati anatuma message na watu ulikuwa unajua?
Ulikuwa hujui, lakini
Sasa Isha akatumiwa message lakini
Moyo kichaka my dear. Moyo
lakini yeye
watu hawakubali
kichaka Idris.
hajajibu vibaya, lakini hajajibu vibaya Isha.
muachane hivi Isha, watu hawakubali muachane hivi.
Of course watu wengi sana wamenipigia simu, wanatuma message, sasa hivi wasinipe ushauri kwanza nishachanganyikiwa.
Hawakubali kwa sababu
Isha lakini haja mimi
Yaani wakitaka ushauri labda waje ofisini kwangu kula ubwabwa nitawaelewa na ushauri wao, lakini sasa hivi sitaki ushauri dida.
umechanganyikiwa na nini bwana?
Sitaki.
lakini wewe mwenyewe una
Wakati nimeamua kuwa naye Idris, niliamua mimi ndipo nikaja Wasafi. Sio kama nilikurupuka. Kuna vitu vingi sana niliamua kuviacha. Au watu wanaotuma message nikikupa simu yangu baada ya kutangaza niko single hapa na Mbagala.
Watu wanaokutaka.
Sasa je? Wewe unanionaje?
Sasa si ndo
Mwaimu, ndugu yangu unasikia?
Kwa hiyo ndo nataka nikwambie kwamba
watu walikuwa wanataka muachane ili watu wapate nafasi.
Watu wapate nafasi.
sawa wachukue nafasi, sio nishamwachia kwani nimemshika? Mimi sijamshika eti.
Yeye bado hajaamua ku move on kwako.
Ah we, ndoto za Alinacha.
Tena bwana, ngoja nikwambie, siku ya maskini ya Mungu mmerudi kutoka Dodoma, Dida alivyowaona mapenzi yenu kule, Mambi akaja kutudokezea hapo, nakumbuka?
Na pale tulikuwa tuna sema nimevaa nguo haionyeshi.
Mlikuwa mna
Njoo uchungulie.
amchungulie. Mlikuwa mshavutana hapa.
Kwa ugomvi ulikuwa ushaanza muda mrefu. Sema mimi sio mtu wa kuonyesha vitu.
Kumbe pale,
Mlikuwa muonekani.
kumbe Dida pale walikuwa washavutana hapa.
Mimi nilikuwa naona mahaba, mimi nimekaa kama kindege kilicholowekwa.
Maana hapa Mambi akaja kusema bwana wale pena hawatakani. Dida yupo, wewe nilivyoona Dodoma, achane nao, kakataa.
Nimekataa kabisa Isha, nimeona
Ni kweli. Sasa mimi sina haja ya kuonyesha vitu, yaani vitu ni vingi.
Kwa mlikuwa mshalundumuana hapa.
Siku nyingi. Siku nyingi sema kwa sababu ilikuwa iko kwenye plan. Kwa tunaishi tu mradi mambo yameenda.
Wewe unahisi ni nini? Wewe unahisi ni nini? Yaani alikuja kwako kwa ajili gani labda Isha?
Siwezi kusemea moyo wake.
Dida sasa ukisema hivyo alikuja kwa nini?
Labda tuulize.
Kwani uko upande gani?
Hamna bwana.
Labda tuulize kwamba
Wewe uko upande gani?
Unavyosema kwamba alikuja kwa nini?
kwa muda, maana ni muda.
Amekuja kwa sababu mimi star.